Ndugu wa Tanzania, afadhali. Ninachukua fursa hii kumshukuru sana balozi ambaye si tu kwamba ni balozi bali ni rafiki wa Watanzania. Tumekuwa naye na mara kadhaa amenitembelea kwenye ofisi yangu. Leo nikaona ni vyema pia niweze kumtembelea kwenye ofisi yake. Balozi wetu amekuwa msaada mkubwa sana, na katika kila nafasi ninapokutana naye sisiti kukumbuka changamoto za wananchi ninaowaongoza kwenye mkoa huu, kwa sababu wanakuja ofisini wanaeleza changamoto na mimi nawaza majibu. Yako majibu yanajibiwa ndani ya bajeti, lakini yako majibu yanajibiwa ndani ya mahusiano ya nchi rafiki kama nchi za ndugu zetu wa Emirates, nchi za Uarabu. Kwa hiyo natumia fursa hii kumshukuru sana kwanza kwa kutusaidia kusomesha watoto 100 wa kike form 5 ambao sasa wanaendelea kwenye masomo yao. Lakini la pili kwa kutupa sapoti nzuri na kubwa kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani ambapo nilipata iftari ya maimamu wa misikiti zaidi ya 800. Lakini la tatu kwa kutusaidia kutuletea madaktari waliofanya operation pale Muhimbili ya watoto wa moyo. Lakini la nne hili la leo la kunikabidhi pesa kwa ajili ya bima ya afya ya watoto 500. Ni jambo ambalo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini ya kumshukuru sana rafiki yangu na balozi kwa mahusiano haya mazuri ambayo yanaendelea kuleta tija kwa wananchi wa hali ya chini. Unaweza kuwa na mahusiano na kiongozi lakini yakawa ni mafaida kwenu nyinyi wachache viongozi. Lakini haya yanaenda kuongeza tija kwa watoto wa taifa hili na watoto maskini. Kwa leo nilimwambia balozi ya kwamba, na balozi alivyoona clip zile za mara kwanza ambao mlifanya kazi kubwa sana waandishi, kwa clip ile akasema nitaleta madaktari. Walikuwa madaktari 10 wale. Na walifanya operation karibia watoto karibia 60. Kwa hiyo ulikuwa ni mchango wake ya kwamba mimi nitaangalia namna ya kufanya. Kwa hiyo alipoona namna bora ya kufanya akasema nakuletea madaktari. Kwa leta madaktari pale Muhimbili na walifanya operation ya watoto 60. Sasa nikawa nimemwambia pia hawa watoto wakifanyiwa operation wanahitaji kwenda kliniki kuendelea kutazamwa maendeleo ya moyo. Kuna watoto wengine wanawekewa vifaa kwenye ndani ya mioyo yao. Lazima kuwe na mwendelezo wa kufuatilia afya zao. Na ikitokea kuna changamoto wanatakiwa kufanyiwa operation tena. Akaambia sasa wazo lako nini? Akasema lazima niwatafutie bima ya afya wawe covered. Wazazi wao wana hali ngumu na wengine ni watoto yatima, wako kwenye mazingira hatari, hawana uwezo wa kuendelea kulipia. Nitamlipia mara ya kwanza ya kufanyia operation. Lakini ndani ya kipindi cha kwenda kliniki, gharama ya kwenda kliniki anaitolea wapi? Akitakiwa kuwa na dawa ananunua kutoka wapi? Huyu mtoto hali yake sio, na lengo ni kuhakikisha kwamba anapata operation na anapona. Kupona ni pamoja na kuwa na mwendelezo wa kufuatilia afya yake. Kwa hiyo namshukuru sana balozi kwa kuitikia. Kwa hiyo watoto wote walioko Muhimbili wanaofanyiwa operation sasa ninaenda kuwalipia bima ya afya ya mwaka mzima. Wazazi wao hawatahangaika kutafuta gharama yoyote ile ya matibabu. Gharama hiyo nitakuwa nimeikava kupitia msaada ambao ndugu yangu ananipatia. Ninafahamu ya kwamba wako ambao tayari wameshafanyiwa operation, tunayo majina yao, lakini wako wengine ambao tunaendelea kuwafanyia operation. Na mwakani tuna kampeni kubwa zaidi mwishoni mwa mwaka huu kwa ajili ya watoto wengine 500. Kwa na wao wataingia kwenye mfumo kuhakikisha kwamba wanapata hiyo huduma ya afya. Kwa nimalizie tu kwa kusema namshukuru sana balozi, nawashukuru sana ndugu zangu wa nchi za Uarabuni kwa kukubali kutuunga mkono. Na washukuru sana Watanzania. Na mfahamu tu wanaotibiwa pale Muhimbili sio wakazi wa Dar es Salaam tu, wako wa mikoa yote. Na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, wanatoka mikoa yote ikiwa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Naamini ya kwamba tukishikana mkono wa Tanzania wote bila kujali vyama, tuna uwezo wa kurudisha kitu kimoja kwa ajili ya familia za wenzetu. Sasa balozi kafanya, sio Mtanzania, ni mtu wa nchi nyingine. Je, Mtanzania mwenzangu, hauoni umefika wakati na wewe wa kumbariki mtu mmoja na kumpa tumaini jipya la maisha? Watoto wengine hawawezi kufika hata mwezi wa kwanza mwakani kama hatutafanya operation mwezi wa 12. Watoto wengine hawawezi kuona mwezi wa pili mwakani kama hatutafanya operation. Na wakufanya ni mimi na wewe. Hebu turejeshe uhai na furaha kwa hawa watoto.
Kwako wewe ambaye unajiandaa kusherehekea Krismasi na mwaka mpya, na ndugu zangu Waislamu, kuna sikukuu nyingi, naomba hiyo sikukuu uifanye kuwa ya kumpa maisha mtu aliyekuwa anapoteza tumaini la maisha yake. Na ufahamu tu neno moja tu, kwa kufanya hivyo Mungu naye atainua watu wa kutendea mema, kwa sababu umefanya jema kwa ajili ya watu wengine.